Baragumu imetupa mwanga, oyo mwanga, iye mwanga. Oh, mwanga.
Eva, nimekuita hapa makusudi. Nina swala la kuongea na wewe. Na ndio maana nimekuita sehemu ambayo imetulia sana. Unanielewa? Hivi Somakayo ukoje naye?
Somakayo ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako? Unamuelewa vizuri?
Yeah.
Maisha yake yote,
Ehe.
muonekano wake mtaani.
Baba, kwani kuna nini?
Nimekuuliza hivyo nina sababu nyingi za kukwambia. Somakayo mimi ninavyomuelewa, kwanza tabia zake tu. Ana tabia mbaya sana. Ni mtu ambaye sifa zake sio nzuri. Huenda ikawa sifa nzuri kwako, lakini sio kwa jamii inayomzunguka.
Bado sijakuelewa.
Hujanielewa. Unajua kama anafanya kazi gani?
Ameajiriwa kwenye kampuni.
Kampuni? Kampuni gani? Unaweza kunitajia jina? Hauijui. Ila tu umebandikiwa bango kwamba yeye ni mfanyakazi wa kampuni fulani, basi umeridhika naye. Kwa taarifa yako, yule ni muhuni kama wahuni wengine. Kuna yule walikuwa wanamuita Yahaya, hajulikani hata anapoishi, ndio Somakayo. Hana kazi, hana kampuni yoyote aliyoajiriwa. Kama ulikuwa ulijui hilo, naomba uanze kulijua kuanzia sasa. Unanielewa? Somakayo ni mtu ni mbabaishaji tu, lakini mtu muda wote unamkuta yuko smart. Usmart wake anajua yeye anakoupatia, lakini hana kazi. Hiyo ndio taarifa nilokuletea hapa. Nimekuita sehemu ambayo imetulia, ambayo haina watu. Nadhani unaona mwenyewe, tupo wawili tu. Ukae ukilijua kwamba Somakayo ni mtu ambaye ni mbabaishaji, ni mzururaji, yani hana kazi. Asikudanganye na wala asikurubuni. Kaa ukilijua hilo. Umenielewa? Naomba ikae hivyo. Basi naomba niende. Ilikuwa ni hivyo.
Sasa unasikia Bange?
Nakusikia.
Yule Somakayo si rafiki yako?
Ndio.
Na unajua tulikuwa tuna mahusiano.
Hilo ninafahamu.
Somakayo anapoondoka hapa kijijini tulikuwa tujaachana, hilo unaelewa.
Ndio nafahamu.
Kwa kama Somakayo mimi nataka kuongea naye, kuonana naye, niongee naye. Na yeye kwa nini atakuja hapa kijijini na mwanamke mwingine? Wakati mimi tulikuwa tujaachana naye.
Sasa sikiza nikwambie. Somakayo ndio ni rafiki yangu. Lakini kitu kimoja. Unaona yule mwanamke alikuja naye? Yule mwanamke wake mtarajiwa anataka kumuoa.
Taribu nini?
Sikiliza nikwambie. Kwanza tufuate tulichojia huku. Unajua ametuleta huku halafu hatujui ni kwa nini katuleta huku. Tumsikilize kwanza anataka kutuambia nini. Zeni, mimi na wewe pamoja na yeye tutakaa tutazungumza.
Mbona unataka unizunguke? Yaani kama huwezi kwenda kuongea naye wewe, mimi naenda mwenyewe kuongea naye. Mimi ninachotaka kuongea, yaani mimi ninachotaka saa hizi niongee na Somakayo. Hautaki, naenda mwenyewe. Naenda huko huko kuharibu.
Ndio maana nikwambia nafahamu nafasi yako. Kwa sasa wewe tumwache. Mimi, wewe pamoja na yeye tunaweza kutafuta nafasi nyingine ya kuzungumza naye, lakini sio hapa. Tunaweza tukapoteza maana ya kuja huku. Katuita ana maana. Mimi rafiki yake nafahamu. Japo hajaniambia maana ni nini, lakini katuita ana maana. Tukae chini kwanza, tumsubiri. Tutamsikiliza au tutaongea naye tukiwa nyumbani.
Mimi nimekuelewa. Lakini naomba unithibitishie kwamba hautanisaliti kwa hili tunalokubaliana hapa.
Si unaniamini right?
Ndio nakuamini, lakini usilete usaliti. Usinicheat.
Sikiza nikwambie. Niachie hiyo nafasi ya imani kwangu. Acha kama ilivyo na kuhakikishia Somakayo ni jamaa yangu. Nitamleta na tutazungumza.
Ila kwa
Nimekuachia hilo jukumu wewe. Sawa.
twende basi make katuite kule na wenzetu tunzetu.
Baragumu, baragumu, hiye. Baragumu, ooh, eh. Baragumu, baragumu, hiye.
Hili jambo naliona kidogo lina ugumu, lina uzito kidogo, kwa sababu haiwezekani atutoe huko na kutuleta kwa eneo ya kwao, kwa sababu hapo mwanzo kwa historia au kwa skendo ambazo zipo ambazo mimi nazisikia, ili eneo hili lote, unajua ili eneo lote ni la Somakayo na wazazi wake walikuwa ndio wanamiliki ili eneo. Hasa kututoa sisi kule na kutuleta huku, hili swala mimi baby naona kabisa halijakaa kabisa vizuri.
Ninachokijua mimi baby, Somakayo kaajiriwa kwenye kampuni kubwa sana hapa mjini. Na hiyo kampuni inamsapoti sana rais hapa Tanzania.
Ni kweli mimi mwenyewe kampuni jina lake limetoka kidogo hapa, sijajua, ila cha msingi na cha umuhimu kinachonishangaza tupo ni wengi mazingira, kwa sababu hapo mwanzo ili eneo kuna mwekezaji alitaka kuwekeza ili eneo, ila sijui walifikianaje vipi au ilikuwepoje mpaka huyu mwekezaji akaamua kujailisha mpaka leo sisi tupo mahali hapa, yani tupo kwenye hii sehemu. Yani hili ni shamba ambalo mimi linanishangaza sana. Sema baby, unajua Somakayo mimi ni mtu wangu wa karibu, yani ni rafiki yangu zaidi ya rafiki, yani ni rafiki wa karibu ambaye na vitu vingi ambao nikijitahidi kumdadavua sipati majibu. Sema anyway, tusifike mbali. Ngoja tumsikilize bro anasemaje, kwa sababu itimizi yeye ndo katuleta katika hili eneo na haya ndio maeneo ya kwao kama unavyoona. Na mandhari ya hii eneo ni nzuri.
Ni mazuri.
Kwa hiyo itimizi, ngoja tumsikilize.
Unajua nikwambie kitu kimoja Tukwa.
Ndio.
Mkelele ananikwaza sana.
Sababu gani?
Ananiumiza sana huyu jamaa. Yaani ni mtu ambaye namheshimu na ninamkubali kama brother. Lakini anajaribu kuniharibia japo hawezi, kwa sababu yule mtu ambaye anamwambia yale anayoyasema ananiamini sana.
Unamaanisha
Anachafua maisha yangu. Ananikwaza sana bwana Mkelele.
Aje tena?
Ila mimi niseme kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Sitaki kusema ni kitu gani ambacho anachokisema, lakini mimi nimeamua tu kushow love kwa nyinyi ndugu zangu, kuwaleta kwenye hili eneo la kwetu, eneo hili ambalo ni kubwa sana, ni kubwa mno. Nadhani hata wewe pia ni mtu ambaye unafikiria ni kwa nini uko hapa. Ila nia yangu ni njema sana. Unafahamu kwamba mimi nipo kwenye kampuni ya Baragumu, kampuni ambayo ni kubwa sana, kampuni ambayo inampa support kubwa sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inampa support kubwa sana hususani kwenye upande wa kuajiri vijana. Lengo la mimi kuwaleteni hapa ni moja tu, ili eneo mimi nalipenda na kazi ninayoifanya mimi naipenda, siwezi kuipoteza. Huwezi kuamini kwamba kilio chako kile cha wewe kufanya kazi.
Unajua kama siamini vile.
Tukwa, naomba tu uamini kwa sababu kampuni hii ni kampuni kubwa sana nchi. Ni kweli unaona kama ndoto, lakini huo ndio uhalisia Tukwa. Ila jaribu tu kuzungumza naye. Siwezi kukwambia mabaya ni yapi ambayo ameyafanya kwangu, ila naomba ufahamu kwamba ni mtu ambaye ananichafua.
Hilo limeisha kaka. Kwanza yaani na furaha. Unajua siamini.
Yeah.
Maisha kijijini ni magumu.
Yes.
Magumu sana. Sasa kama nimepata kazi lazima niwe na furaha.
Yeah. Sasa.
Ndio.
Lakini pia mimi nakumbuka kipindi kile tulivyokuwa wadogo, tulikuwa na kawaida moja hivi. Mvua ikinyesha, Tulikuwa tuna kawaida tunatoka ndani tunaogelea kwa kukimbia, si unajua yani?
Yeah.
Sasa
Baragumu,
Eva, unajua wewe ni mwanamke mrembo sana, sio kwa sura tu, bali hata maumbile yako pia ni matamu. Nina enjoy sana kukuona wewe ukiwa unatabasamu. Sitaki kuliona chozi lako, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Hili eneo ni kubwa sana, eneo hili ni la kwangu. Nimekuzungusha kwenye hili eneo. Ni eneo ambalo nalipenda sana, ni eneo ambalo ni la muhimu sana kwenye maisha yangu, na ndio maana nimekuleta wewe pamoja na marafiki zangu wengi ambao nipo nao huku. Lengo ni moja, sijawahi kumleta mtu kwenye hili eneo, na ukiona nimekuleta wewe, basi wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Tafadhali sana Eva, kuna kitu nahitaji nikufunze, ni kitu kikubwa sana. Niseme kitu kimoja ya kwamba unajua mimi nipo kwenye kampuni, nafanya kazi kwenye kampuni ambayo kiukweli inamsaidia sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwenye upande mkubwa sana wa kuajiri vijana. Kampuni ipo Tanzania nzima. Kampuni yenyewe inaitwa Baragumu. Baragumu ni kampuni kubwa sana, ni kampuni ambayo ninaipongeza kwa kiwango kikubwa, ninaipenda, ninaijali na kuiheshimu pia. Nina jambo kubwa sana na la muhimu mno kwako wewe pamoja na hawa ndugu zangu ambao nimekuja nao. Yeah. Kuna mtu mmoja alikuwa na safari ndefu sana akiwa yeye na marafiki zake kwa kupitia meli. Kwa bahati mbaya ile bahari lilikuwa limechafuka. Mwisho wa siku bahari ile ikaamua kupindua ile meli, watu wote walikufa, alibakia peke yake. Mwisho wa siku alijikuta amefika kwenye kisiwa ambacho yeye mwenyewe hakijui. Maisha ya kile kisiwa alikuwa anafanya kazi ya kula matunda kwa kila siku. Alijijengea kakibanda kake kadogo kadogo, miti kadhaa na nyasi juu, lakini kila ikifika usiku lazima awashe moto. Alikuwa anapenda sana kuwasha moto ili mradi aweze kupata joto. Sasa siku moja, bahati mbaya, amerudi kwenda kutafuta matunda, anafika pale akakuta kibanda kile kinawaka moto. Alilia sana, alimlaumu sana Mwenyezi Mungu. Asubuhi kuna boti moja ndogo ilikuja eneo lile. Jamaa akatoka akaingia kwenye ile boti, aliamini amepata nini? Msaada. Kapteni wa boti aliulizwa swali na yule jamaa. Alimuuliza swali, umejueje kama huku kuna mtu? Yule kapteni alisema hivi, usiku niliona moto unawaka, nilijua hili eneo kuna mtu na ndo maana nikaja. Alilia sana kwa kumwomba Mungu msamaha. Alimlaumu Mungu, lakini kumbe ule moto ndo aliutumia Mungu watu ambao wapo kwenye ile bahari waje wamchukue. Kwa hiyo Mungu, pointi yangu ni nini? Haijalishi unapitia magumu mangapi, Mungu ana njia nyingi sana za kumsaidia mtu wake. Kwa hiyo yawezekana ujio wangu huu wa kuwaleta ndugu zangu huku, kuna baadhi ya vitu vitakuwa vimenyoka. Au vipi?
Natamani muda ufike.
I say, Eva.
Unajua kwamba kitu unachomfanyia Somakayo hakipendezi.
Sijajua ni nini kilichoongeleka, ila kiukweli umemkwaza sana. Yaani the way wewe unapofikiria ni tofauti kabisa na yeye jinsi anavyotufikiria au lengo lake kutuleta huku.
Kwani kuna nini mdogo wangu? Mbona kama unanizunguka?
Najaribu tu kufikiria mwenyewe pia ni kitu gani, maana sijafafanuliwa. Lakini kiukweli unachofanya wewe unakosea. Wewe ni mkubwa kwetu na tunakutegemea katika kila kitu, lakini kiukweli unachofanya unakosea. Hebu jaribu kubadilika basi.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini hata hivyo bado wewe pia umeniweka kwenye mabano. Kuna jambo kutaka kuniweka wazi. Lakini okay, tuachane na hilo. Nadhani tusubiri muda ukifika.
Somakayo atatuita, na sisi atakuwa na maongezi na sisi, na pia atajua ni nini lengo lake kutuita sisi huku.
Wote, hata mimi.
Wote tuliokuja huku, si ndio kwa mwenyeji wetu.
Sawa, hamna shaka. Mimi niko tayari kuyasikiliza maneno yake. Lakini kama kuna jambo tutajua hapo.
Haina shida.
Sawa mdogo wangu. Kwanza nimefurahi.
Au sio?
Ni mtu ambaye unataka kupata suluhu.
Baragumu, baragumu, hiye.
Kwa kuwa mmeweza kuitikia wito, tuko pamoja kwenye hili eneo la kwangu au la kwetu mimi na familia yangu. Ninapokuwa nazungumzia mimi na familia yangu, maana yake mimi na mke wangu hapa mtarajiwa, mama watoto wangu. Unajua kwenye maisha mama yangu alishaniambia kwamba wewe kama ni mweusi alafu utafute tena mwanamke ambaye ni mweusi, mwisho wa siku mnaweza mkajikuta mmezaa something. Kwa hiyo sasa nikaamua nizingatie yangu. Ndugu zangu, walio wengi tunafahamu kwamba mimi nipo kwenye kampuni ya Baragumu. Kampuni hiyo ni kampuni ambayo kwa Tanzania yetu hii inaongoza kwa kuajiri vijana wengi sana. Lakini pia hii ni kampuni ambayo imefanikiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususani kwenye upande wa kuajiri vijana. Lakini lengo kubwa la mimi kuwaleta hapa kwenye hili eneo la kwetu au la kwangu ni eneo ambalo mimi nalithamini, ninalipenda na kuliheshimu. Sasa basi, ndugu zangu, nyinyi ni ndugu zangu wa karibu sana. Kwa hiyo kama ni ndugu zangu wa karibu sana, kipindi nipo kwenye kampuni nilikuwa najitahidi sana kuwasemeeni nyinyi kwamba nina watu wangu, nina ndugu zangu ambao wakipata nafasi kwenye hii kampuni wana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi vizuri kwa kiwango kikubwa sana. Siwezi nikamzungumzia mama la mama kwa sababu mimi kama nafanya kazi, tafsiri yake na yeye pia anafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Basi niseme tu kwamba ndugu zangu, sisi sote ambao tupo hapa tumefanikiwa kupata kazi kwenye kampuni ya Baragumu. Wow.
Afadhali tumejikomboa.
Na kama kuna sehemu yoyote ambayo mimi nimekosea, naomba nisamehewe.
Wewe hujakosea sehemu yoyote, yani uko sahihi kabisa, yani uko sahihi.
Uko vizuri mbona?
Tunashukuru sana kwa kutuletea fursa.
Na asante sana. Kuna kitu kimoja ambacho nahitaji tujifunze. Hichi kitu kiko hivi. Sijui nianzie wapi, ila sijui anasemaje. Unampenda Amanda ndo karibu anzaanza hako. Tuachane na Zuchu. Kwa hiyo maana yangu ni hii hapa. Unapokuwa unafanyiwa mema, basi yakumbuke daima. Ni hivyo tu ndugu zangu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niseme kwamba naomba niishie hapa ndugu zangu. Yawezekana kuna wenzangu ambao wanao ya kuzungumza. Asante sana.
Ndugu zanguni, nimesimama hapa mbele yenu, nataka niseme kitu kimoja ambacho kilikuwa kimejificha ndani ya moyo wangu. Kwanza kabisa, usilolijua ni kama usiku wa giza. Ndugu yangu huyu alivyokuwa ametuita hapa, tumefika mahala hapa, lakini sikutegemea kama tungekuja kupata jambo jema kama hili. Hilo naomba nikiri. Mimi ni mkosaji, ni binadamu ambaye nimekosa. Ifike sehemu nikubaliwe tu kwamba nimekosea. Ndugu yangu, naomba nisamehe. Lakini pia naomba nilipokee kwa furaha sana hili jambo, kwa sababu hakuna aliyetegemea, na imani tutakuwa tumepunguza wimbi la vibaka mtaani. Wote mtakwenda kwenye ajira, mtakwenda kutimiza ndoto zenu. Asanteni sana, na ninaomba nisamehewe sana. Mimi ni binadamu.
Umesamehewa.